Na mchezo wake nafikiri nyote mnaujua, lakini kitu ambacho tunataka kujua leo au watazamaji wanachotaka kujua, je, Makuka ana uwezo wa kumudu Haidari au nini afanye ili Makuka mudu Haidari, kwa sababu Haidari ni mkongwe zaidi yake? Fadhili.
Ya, Musa Makuka ni bondia chipkizi ndo anaanza. Haidari ni bondia ambaye tayari kashakutana na vita vigumu, kwa sababu hata mimi mwenyewe Haidari alishapita kwenye mikono yangu. Kwa hiyo Haidari ana uzoefu mkubwa na ana uwezo wa kumdhibiti, lakini ngoja tuone, kwa sababu nao watoto wanataka kuonesha nini walichokuwa nacho mbele za kaka zao. Kwa hiyo acha tuone hii fight itakuwaje, kwa sababu raundi ya kwanza mara nyingi inakuwa na tension kubwa. Kwa hiyo ngoja tuone raundi ya kwanza ikiisha, tutajua utabiri mzuri unaendaje.
Hii ni raundi ya kwanza kati ya Haidari Mchanjo dhidi ya Musa Makuka kutoka B Combination. Huyo ni Fadhili Majiha anasema kwamba Musa acheze kwa umakini mkubwa kwa sababu Haidari ni mkongwe, Haidari ni mchezaji mzuri, lakini pia amemzidi maarifa mengi. Kwa hiyo atulize akili ili aweze kusoma mchezo wa Haidari, ajue anacheza naye vipi. Stumai Muki, nini afanye Haidari ili aweze kupata knockout au acheze ashinde fight yake?
Kwanza awe ni mtulivu, kwa sababu inavyoonekana naye Musa amejipanga na inavyoonekana ni bondia pia ni mzuri, japo ni chipukizi lakini ni mzuri. Kwa hiyo kinachotakiwa Haidari asimdharau kama ni bondia ambaye ameanza, kwa hiyo anaweza akamshinda. Kwa hiyo kinachotakiwa aweke utulivu mkubwa wa hali ya juu ili apate knockout.
Okay, huyo ni Stumai Muki anasema bondia amejipanga, lakini pia aongeze umakini na aweze kucheza pambano zuri na aweze kumzidi maarifa Haidari. Amin Muniri, nini afanye au nini wafanye ili waweze kuonyesha fight nzuri, au umeona mapungufu gani kwa Musa na Haidari? Nini wafanye ili mchezo huu mmoja aweze kupata advantage kwa kila mtu na upande wake?
Kizuri kwanza fight imejigawa. Wamekutana bondia wawili ambao wanaotoka katika makundi mawili ya style mbili tofauti. Kwa upande wa Makuka ni bondia ambaye ni boxer, bondia ambaye anatoka katika kundi la out boxer, anacheza mfumo wa kubox, anacheza kwa kutembea zaidi huku akiweka gap la nafasi baina yake na mpinzani wake. Lakini kwa upande wa Haidari Mchanjo ni bondia ambaye ni pressure fighter, mabondia ambao wako kucheza ndani. Hajajaliwa ufundi sana, ila ni bondia ambaye wa kufanya mashambulizi makali makali huku akicheza ndani. Lakini kitu ambacho kinacholeta tofauti ni stili zao. Mmoja ana box kwa maana anatembea, mwingine anacheza ndani kwa kuwa mpiganaji zaidi. Kwa hiyo ni fight ambayo imekutanisha mabondia wawili wanaotoka katika makundi mawili ya stili mbili tofauti.
Mwisho wa raundi ya kwanza katika pambano ambalo ni mapambano ya raundi 6 kati ya Kalolo Amiri akiwa anachapana na Musa Kananji.
Tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Kalolo Amiri yeye yuko kwenye red corner akiwa amevalia bukta yake nyeusi ikiwa na kumradhi Musa Makuka yeye amevalia trunk zake nyeusi pamoja na rangi ya gold kwa pembeni, wakati Haidari Mchanjo akiwa katika kona ya blue, yeye akiwa amevalia trunk zake za rangi ya njano na nyeupe pembeni. Kumbuka kwamba usiku huu umeandaliwa na Mafia Boxing Promotion, lakini napenda kutambua uwepo wa advocate wa Mafia Boxing, sio mwingine bali ni Ruben Simwanza. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi nje ya ulingo, round ya pili.
Hii ni raundi ya pili ya mchezo kati ya Haidari Mchanjo dhidi ya Musa Makuka. Tumeona raundi ya kwanza imechezwa kwa ufundi mkubwa sana, kila mmoja akamsoma mpinzani wake, lakini pia tunaona Haidari anawinda, Haidari anagadi, anawinda, anaingia ndani, yani anacheza ndani. Kwa hiyo Musa asipokuwa makini anaweza akakutana na ngumi wakati wowote kwa sababu mikono yake imeshuka sana. Majiha, nini afanye Musa ili aweze kumudu Haidari Mchanjo?
Musa uchezaji wake ni huo, kwa sababu wana gadi zao za kina Floyd Mayweather. Musa kikubwa ili aweze kumdhibiti Haidari, natakiwa Musa aendelee kucheza mbali, acheze footwork, anapiga jabu, anatembea, ndio atamsumbua sana Haidari, kwa sababu Haidari ni mtu wa kuingia ndani, ni mtu wa kushindana, anataka kupigana. Musa hataki kupigana, anataka kucheza. Kwa hiyo akiwa anacheza apiga jabu akacha anaondoka, anaweza akafanya vizuri na atamsumbua Haidari, lakini kama atashindana naye Haidari anaweza kupata matokeo mazuri.
Huyo ni Fadhili Majiha. Lakini mimi kwa upande wangu naona hii fight ya Haidari ana advantage kubwa ya kushinda kwa sababu Musa anaonekana kama anamhofia hivi Haidari, anaonekana kama akili yake inamsaliti, lakini kikubwa Haidari atulize akili na Musa atulize akili, aweze kucheza mbali ili ngumi za Haidari zisiwe na madhara kwa upande wake. Stumai Muki, unamshauri Musa acheze vipi ili aweze kumudu Haidari, aweze kukaa naye mbali, kwa sababu Haidari anaonekana anambana sana Musa?
Hapa unachomshauri kwa Musa Makuka asitumie gadi ambayo ya kuweka gadi ambayo wanaitumia kuweka kibega, maana siku hizi wachezaji wengi ndio wamekuwa wanaiga hii gadi ya Mayweather kama alivyosema kaka mkubwa hapa. Kwa hiyo kwa Musa Makuka inachotakiwa afunge gadi, kupiga ngumi moja na kutembea, anaweza akapata matokeo mazuri kwa Haidari, lakini pasipo hivyo lolote naye linaweza likamkuta.
Naam, huyo ni Stumai Muki anasema Musa acheze kwa kutembea kwa sababu mpinzani wake ni mtu wa kufata. Kwa hiyo akicheza kwa kutembea inakuwa inampa advantage kubwa ya kucheza kwa kujiachia, lakini pia ana uwezo wa kumuona vizuri mpinzani wake. Muniri, umeona fight round ya kwanza, hii ni round ya pili ya mchezo inaendelea. Unashauri nini katika mabondia hawa wawili wanaocheza sasa hivi kwenye ulingo?
Kitu ambacho nilichokipenda kwanza kwa Musa Makuka ni bondia ambaye alijaliwa ufundi. Jinsi anavyocheza kwa kubox, anavyofanya mitembeo huku akitumia defense ya shoulder roll, defense ambayo hata bingwa wa dunia wa zamani Floyd Mayweather alikuwa akiitumia katika kujilinda, kitu ambacho anachokitumia katika ubora. Musa Makuka mpaka sasa hivi kitu anachokifanya ni kitu sahihi. Ufundi alikuwa nao, footwork ni kitu cha kwanza. Footwork, bondia akishakuwa na footwork nzuri huwa inamtengenezea mazingira mazuri ya kushambulia vizuri na kujilinda vizuri. Ngumi zake moja moja zinafika katika usahihi, umakini wake huku akimhadaa Haidari Mchanjo kwa kumweka mbali na mpaka wakati mgumu kidogo Haidari Mchanjo. Kwa hiyo ni kitu ambacho
Mwisho wa raundi ya pili kati ya pambano la
Huo ni mwisho wa raundi ya pili, tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
nyekundu akiwa anapambana na Haidari Mchanjo, yeye akiwa katika kona ya blue. Pambano hili ni pambano la raundi 6, uzani wa Super Bantam. Nikujuze tu kwamba yote haya yameandaliwa na sio wengine bali ni Mafia Boxing Promotion, lakini kwa udhamini mkubwa kabisa wa Asas Diaries, bila kusahau GSM Company, Afya Water, GSM Water, Dhahabu Cosmetics, Silent Ocean, Maisha Cashew Nuts, SMA Logistics, Mr. Punguzo, Robi Wana Pharmacy, Mafia Catering, na tuko live kupitia Wasafi TV pamoja na Mafia TV Online. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya tatu.
Mtazamaji wa Wasafi TV pamoja na Mafia Online TV, hii ni knockout ya Mama Season 3, lakini pambano linaloendelea kwa sasa ni kati ya Haidari Mchanjo dhidi ya Musa Makuka. Haidari ni huyo mwenye bukta ya rangi ya dhahabu ina ufito mweupe pembeni, lakini pia Musa Makuka ni huyo mwenye bukta nyeusi na ufito mweupe na dhahabu pembeni. Makuka utafikiri alisikia maoni yenu. Sasa hivi anacheza kwa kutembea, anapiga mbali kwa sababu Haidari ni mtu wa kufosi, ni mtu wa kucheza ndani. Majiha, nini unashauri kiendelee katika fight hii?
Yeah, Haidari ni mtu ambaye wa kuforce kwa sababu anapenda kupigana. Na Musa Makuka ni mtu ambaye anacheza, anapenda kutembea kwa sababu anamweka mbali, kwa sababu Musa Makuka kidogo amekuwa mrefu, kwa hiyo mara nyingi akiwa anapiga jabu Haidari anapata tabu kuingia. Umeona bwana? Lakini sasa huyu Musa naye akichoka, maana anaona kabisa mbwembwe zimekuwa nyingi. Kwa kama mbwembwe zimekuwa nyingi anaweza kusababisha madhara, unajua. Ngumi hazitaki masiala. Kwa sababu hata sisi kaka zao tukiwa kazini tunakuwa tuko kazini kweli, hatucheki na nyani, huwa tunafanya kazi. Hasa watoto siku hizi akishacheza ngumi mara mbili mara tatu tayari wanataka kuleta mbwembwe. Bondia anacheza nani? Bondia mkongwe Haidari Mchanjo ambaye kashakutana na vyama vingi. Kwa asibishane naye, acheze hivyo hivyo tu, amuoneshe ngumi zinavyocheza.
Huyo ni Fadhili Majiha anasema Musa asilete mbwembwe kwa sababu Haidari kakutana na vyama vingi, Haidari ni mkongwe, Haidari kacheza mechi ngumu nyingi. Kwa hiyo asilete mbwembwe, afocus na mchezo wake, acheze kwa kutembea ili aweze kumudu Haidari. Lakini pia Haidari anaonekana amefanya mazoezi, ana pumzi ya kutosha. Lakini pia Musa sio mnyonge. Musa sio mnyonge japo kiwango chake cha fight si kama cha Haidari. Muniri, unamshauri nini Musa ili aweze kumudu Haidari Mchanjo?
yani kitu anachokifanya Musa Makuka ni kitu ambacho kilicho katika usahihi zaidi. Angalia jinsi anavyocheza. Kuna muda ana box ndani, yani ana box kwa kuingia ndani na kutoka.
Kuna muda anafanya mitembeo, ni vitu sahihi akiwa kama boxer, yani bondia ambaye anatoka katika kundi la style ya out boxer. Ngumi zake moja moja, jinsi anavyojilinda, anafanya vitu katika ueleji ulikuwa bora sana. Kwa sababu bondia si tu kuna muda jinsi unavyopigana, kuna muda atakiwa pia ujilinde, kitu ambacho kipo tofauti kwa upande wa Haidari Mchanjo. Haidari Mchanjo ana jab, ana ngumi mbili tu, left hook na right overhand. Ndio ngumi ambazo anazipiga kwa kuingia ndani. Kwa hiyo kitu kinachomfanya Haidari au uchezaji wake kuonekana ni ule ule tu, na hata kiasili Haidari ni bondia ambaye ni discretionary fighters, bondia ambaye style yake ni moja na ni rahisi kuadapt, na ni rahisi kuadapt. Hana mabadiliko na hana plan B. Raundi ya kwanza, raundi ya pili atacheza hivyo hivyo. Lakini kwa Musa Makuka unaona kuna tofauti. Kuna muda anabadilishana ngumi, kuna muda anatumia jab, kuna muda anapiga body punch, kuna muda anapiga one two combination, kuna muda anahadaa. Kwa hiyo anafanya vitu vingi katika usahihi. Style yake imeweza kidogo kumudu kutokana na kundi ambalo anaotokea.
Wa raundi ya tatu katika raundi sita katika pambano linaloendelea, ambapo ni kati ya Musa
Wamejaliwa sana skills mabondia ambao wanaotoka katika kundi la outboxer.
Tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Makuka katika kona nyekundu, yeye akiwa anapambana na Haidari Mchanjo, yeye akiwa katika ile kona ya blue. Usiku huu tunao wageni wengi tu, napenda kutambua uwepo wa Musa Dragon, lakini vile vile tunaye Karimu Tyson Mandonga ndani ya nyumba, tuko naye humo akiwa anatazama hizi ndozi ambazo wengine wanaziona kupitia Wasafi TV pamoja na Mafia TV online. Na vile vile napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Gerson Msigwa, katibu wa wizara yetu pendwa, yupo hapa nasi kuweza kuunga mkono juhudi hizi za kuendeleza michezo nchini Tanzania. Seconds out of the ring, seconds nje ya ulingo, tunakwenda round ya 4.
Fight ni nzuri, fight inavutia, lakini pia tunaona ufundi wa mabondia. Musa anatoa alichonacho, Haidari anatoa alichonacho. Wote wametoka jimu nzuri, jimu zenye uwezo, jimu zenye walimu wazuri, lakini pia tunaona uwezo wao katika fight. Fadhili Majiha. Fadhili Majiha, tunataka maoni kuhusiana na fight. Nini Haidari afanye ili aweze kumudu mpinzani wake, kwa sababu anaonekana anatembea sana?
Yaani unajua Haidari anapata wakati mgumu kwa sababu mtoto ana footwork na ile jabu yake ambayo nakwambia akitumia jabu na anatumia sana. Kwa hiyo wakati akipiga jabu Haidari kitaka kuingia anakuwa anapata wakati mgumu sana. Ila tu mtoto apunguze mbwembwe ili apate matokeo mazuri. Yaani zile mbwembwe asisikize mashabiki za watu, yani asikize kona yake inasemaje. Anacheza ngumi mzuri. Na akiwa hivi akiendelea kutenda atakuwa bondia mzuri, anaweza kuwasumbua wengineo.
Huyo ni Fadhili Majiha anasema Haidari asisikilize mbwembwe za mashabiki, asikilize kona yake inasemaje. Lakini pia tunaona Musa ameamka, anacheza kwa kutembea. Haidari pia anacheza kwa kufata, yani kila mtu ana participate kwa upande wake, kwa sababu Musa amemzidi kimo Haidari kidogo. Kwa hiyo Musa anatumia urefu wake, lakini pia Haidari anatumia ufupi wake kwa namna ya kumbana Musa. Mimi nafikiri kama Haidari angecheza kwa kukata ring ingemsaidia sana kuweza kumudu hii fight, lakini pia Musa acheze kwa kutembea kwa sababu mpinzani wake ana power kuliko yeye na anaingia ndani muda wote. Sumai Muki, nini unaona katika fight inayoendelea? Nini wafanye mabondia hawa ili mchezo huu uwe mwepesi kwao?
Bwana, kwanza mimi nimefurahi na sikutegemea kwa hichi ninachokiona kwa huyu Musa Makuka. Nilijua ni bondia wa kawaida, lakini naona amebadilisha mchezo na hisi kwenye kona watakuwa wamemrekebisha. Sasa hivi anapiga na kutembea na hataki kushindana naye. Akiendelea hivi nadhani atapata matokeo mazuri. Kikubwa kingine apunguze mbwembwe, kwa sababu inavyoonyesha ana footwork, ana move, anapiga huku na kutoka na anaona anachokifanya.
Huyo ni Stumai Muki. Muniri, tunaona Musa anacheza kwa kutembea, analeta majonjo kiasi kinachofanya Haidari anapata tabu kumbana, lakini wow, combination nzuri amepiga Haidari hapo, amekata ring kwa namna fulani na zile combination zake alizopiga zote zimefika. Afanye nini Haidari ili aweze kumudu mpinzani wake, kwa sababu Musa anatembea na Haidari inampa wakati mgumu sana kufika ngumi panchi zake kufika kwa Musa. Nini afanye Haidari?
Kitu ambacho anachotakiwa kufanya Haidari ni kupunguza umbali.
Mwisho wa raundi ya 4 katika pambano ambalo ni raundi 6.
Tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Kama Nilivyoeleza awali ni kwamba katika kona nyekundu ni Musa Makuka, yeye akiwa amevalia trunk yake nyeusi na rangi ya dhahabu kwa pembeni. Katika kona ya blue ni Haidari Mchanjo, yeye akiwa amevalia trunk zake za njano zikiwa na urembo mweupe kwa pembeni. Kama nilivyoeleza awali, tayari Mheshimiwa Grayson Msigwa tuko naye humu ndani, na nikimwangalia nikimzoom naona ana kibegi. Vile vile napenda kutambua uwepo wa Habibu Pengo, bila kusahau David Wasiwasi akiwa na crew yake ndani ya Magomeni sokoni. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni, tunakwenda round ya 5.
Makuka. Pambano la raundi 6, hii ni raundi ya 5. Haidari Mchanjo ni huyo mwenye pensi ya rangi ya dhahabu ina ufito mweupe pembeni, lakini pia mpinzani wake Musa Makuka ni huyo mwenye pensi nyeusi na rangi ya dhahabu pembeni yenye mng'ao. Musa anacheza kwa kutembea. Musa amemsoma mpinzani wake, lakini pia nimeona amepiga left hook nzuri, anacheza jabu nzuri. Kwa hiyo ile jabu yake inampa wakati mgumu sana Haidari kufika na kuingia ndani ili aweze kuforce. Muniri, unashauri nini hapo? Haidari au Musa afanye nini ili pambano liwe jepesi kwa upande wake?
Kwa upande wa Haidari, kitu ambacho anatakiwa kufanya kwanza ni kupunguza umbali dhidi ya Makuka ambaye amekuwa akiweka gap baina yake, kitu ambacho kinachompa wakati mgumu Haidari Mchanjo. Na kwa sasa kitu ambacho kinachoonekana, Haidari anakubali kuingia katika mfumo wa Makuka. Kitu ambacho anatakiwa kufanya Haidari ni kucheza ndani zaidi, huku akitumia head movement, yani kichwa kicheze, mwili ucheze, ili mradi apate nafasi ya kuingia ndani na kupiga ngumi zaidi ya moja. Asimpe wasaa Makuka kupanga ngumi. Umeona kinachotokea? Haidari anaingia katika mfumo wa Makuka, wacheze wote, yani wa box wabadilishane ngumi moja moja, kitu ambacho kitampa wakati mgumu Haidari, bondia ambaye hana huo utaalamu wa kubox zile ya bondia ambao wanaocheza mfumo wa kubox. Mwangalie Makuka miguu yake anavyotengeneza engo za mashambulizi, na kitu ambacho kinachompa wakati mgumu Haidari ni left hook ya Makuka ambayo imepiga katika namna nyingi. Anapiga left hook to the body, yani kwenye tumbo, kuna muda anapiga juu, kuna muda anapiga jabu, anagusa, anatembea, jambo ambalo analopata wakati mgumu Haidari. Haidari atakiwa aendelee vile vile, acheze ndani, mashambulizi makali makali, mwili, kichwa kicheze, ili mradi aweze kumkamata katika mbili tatu, katika ngumi mbili tatu Makuka ambaye anacheza mfumo wa kupanga ngumi, jambo ambalo anatakiwa alizingatie. Kama akishindwa kucheza hivyo, anaweza kupata wakati mgumu.
Okay, huyo ni Muniri anatoa maoni yake kuhusiana na fight inayoendelea. Anasema Haidari acheze ndani asipate mfumo wa Makuka. Lakini pia naona Haidari ameamua kucheza mchezo wake, amepiga combination nzuri hapa katikati. Ameweza kumkatia ringi Musa na amekosa maamuzi kwa wakati ule. Fadhili Majiha, nini afanye Haidari ili aweze kumudu mchezo wake?
Haidari kwani alitakiwa kwanza awe na utulivu, kwa sababu bondia ambao anacheza naye tayari Haidari ashaonekana ashaingia kwenye kopi la bondia. Mnaelewa bwana? Kwa hiyo Haidari anaingia kwenye kopi kwa sababu Haidari akikurupuka yeye ana side step, anapiga left huko, anahama kwenye tukio. Kwa hiyo Haidari naye anashindwa kujua nini cha kufanya. Itakiwa kwenye kona yake waweze kumshauri nini afanye. Asikurupuke kukimbilia kwenda kupiga, lazima ataki, kwa sababu anavyoenda yule anacheza nusu kwa nusu. Haidari akikurupuka yule anarudi nyuma, apiga left huku inamkamata, kwa hiyo inampotezea timing. Mechi ngumu kwake Haidari.
Huyo ni Fadhili Majiha anasema Haidari asikurupuke, Haidari atulize kichwa. Lakini pia Muniri alisema kwamba Haidari hana head movement, kwa akichezesha kichwa ina uwezo wa kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana ili kuweza kumudu Musa Makuka.
Mwisho wa raundi ya 5. Kumbuka kwamba pambano ni pambano la raundi 6 kati ya Musa Makuka kona nyekundu akiwa anapambana na Haidari Mchanjo katika kona ya blue.
Hili ni pambano la sita kati ya Musa na Haidari Mchanjo. Tumsikilize Wasiwasi Mwabulambo.
Usiku huu unaandaliwa na sio wengine bali ni Mafia Boxing Promotions, lakini umesimamiwa vizuri kabisa kwa udhamini wa Dairies Afya Water, GSM Company, GSM Water, Dhahabu Cosmetics, Silent Ocean, Maisha Cashew Nuts, S&A Logistics, Mr.
Akasema kaenda kwa muhindi wake. Kule. GSM
Punguzo, Robbie One Pharmacy, Mafia Catering, lakini vile vile mabondia wetu leo wamekula chakula kizuri kabisa kutokea Basmat Restaurant, na tunamshukuru pia Wasafi TV pamoja na Mafia TV Online kwa kutuweka live wakati huu. Napenda kutambua uwepo wa Mfaume kutoka Knuckles. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke ulingoni. Tunakwenda raundi ya 6 ambapo ndio raundi ya mwisho.
Combination zake au aweze kupiga ngumi zake. Majia, raundi hii ni ya mwisho ya mchezo kati ya Haidari na Musa. Nini Haidari afanye ili kuweza kumudu hiyo jabu ya mpinzani wake?
Haidari itakiwa aweze kuscore, lakini vinginevyo game itakuwa hata katika matokeo utapa wakati mgumu sana majaji, kwa sababu dogo bado ana score na bado anatembea kama unavyomwona jabu yake inafanya kazi. Kwa hiyo naona Haidari kapata lockdown. Kwa hiyo ngoja tuone nini kitaendelea. Ya. Lakini kazi ni ngumu sana.
Knockdown imepatikana, knockdown eh. Haidari amempiga Musa, ameweza kushika chini na referee amehesabu. Unamshauri nini Musa? Musa afanye nini ili aweze kumudu hiyo kasi ya Haidari? Muniri.
Kitu ambacho anachotakiwa kufanya Makuka ni kurudi katika tension yake na utimamu wake wa akili, aendelee kucheza mchezo wake huo huo, amweke mbali Haidari ili mradi aweze kuwa salama na kulinda zile pointi zake za ushindi. Mpaka sasa yuko nyuma ya pointi 2 kwa sababu imeshatokea knockdown. Yeye ana 8, kwa upande wa Haidari ana pointi 10. Kwa hiyo kadri inavyozidi kwamba kuruhusu ngumi nyingi au kutoka katika mchezo inaweza kumpa wakati mgumu. Lakini ni fight ambayo imeonekana na ushindani kutoka mabondia wote wawili wanatoka katika makundi mawili ya staili mbili tofauti. Lakini hata hivyo kitu ambacho na ubora ambao unaonekana leo kwa Musa Makuka ni kutokana miongoni mwa mabondia ambao wanatoka katika jimla la B Combination, Saidi Bwanga alishakupigwa na Haidari Mchanjo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo na kimeleta ushindani, lakini pia Musa Makuka amepewa vitu ni namna gani ya kwenda kumkabili Haidari Mchanjo ambaye tayari alishaweka doa katika jimla B Combination Gym kule Mbagala. Kwa hiyo fight mpaka sasa kitu ambacho anahitajika kufanya Makuka ni kuzidisha umakini, kuscore ngumi moja moja, kuweka gap huku akitumia footwork yake, kuweka utimamu wake wa akili ili aweze kumaliza pambano, kuliko kutoka katika tension yake ya mwanzo anaweza kuingia katika matatizo makubwa ya kupigwa left hook, labda right overhand za Haidari Mchanjo ambazo zimekuwa bora katika pambano hili.
Okay, huyo ni Muniri akitoa uchambuzi wake, maoni yake dhidi ya Haidari Mchanjo na Musa Makuka. Sumai Muki, umeona fight kuanzia mwanzo mpaka hii raundi ya mwisho ya mchezo. Tunaona Haidari anapiga combination nzuri na zinafika on target. Nini afanye Musa ili aweze kumudu hizo combination au kasi ya Haidari Mchanjo?
Kwa upande wangu mimi kwa kumshauri Musa aendelee kwa sababu raundi zote namuona akascore. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa yeye aongeze umakini, ngumi moja na kutembea kwa sababu ana footwork na mechi imeisha hiyo.
Mwisho wa pambano.
Huo ni mwisho wa pambano ya Haidari Mchanjo dhidi ya Musa Makuka, pambano la raundi 6, pambano kali, pambano lenye kasi kubwa sana. Leo ni usiku wa knockout ya Mama Season 3 tukiwa na wadhamini wetu Mafia pamoja na Wasafi TV. Utaweza kutupata live kupitia Wasafi na Mafia Online TV. Lakini pia tunashukuru wadhamini wetu akiwemo Silent Ocean pamoja Mr. Punguzo, Maisha na Logistic, SA Logistic wakiwa wanatudhamini na uwezo ndo wamesababisha kwa kiasi kikubwa sana pambano letu kuweza kuruka hewani siku ya leo na mabondia wetu kuweza kuwa yani kushine au unaweza nikasema kuweza kuwaona kwenye ring bila tatizo la aina yoyote ile.
Wewe nitabaki kuamini, lakini yule mzee huwaga namuona ila nitabaki kweli ni ile naona ni kweli.
Muniri, fight ilikuwa kali, fight ilikuwa ni nzuri.
Hamna bondia ambaye akawa champion au hata mchezaji mpira akatokea Marekani.
Yani maoni yako ni yapi katika fight hii iliyoisha muda mfupi uliopita?
Mchezaji anakuja kombe yeye sijui vijana yeye hawezi Na ukija ukiangalia ni kweli.
Kitu ambacho nilichokipenda kwa Haidari Mchanjo, bado ameonyesha kuwa ni bondia ambaye ni mzoefu, bondia ambaye amecheza na mabondia wengi hapa nyumbani, Fadhili Majia, Nasibu Ramadhani, lakini pia hata mabondia wa kisasa Saidi Bwanga alishakucheza naye, lakini pia kuna bondia kama Allen Kabugo alishakucheza naye.
Kwa hiyo siku akawa na yule Pafu juzi alikuwa anamuuliza kocha akamwambia kwani maana kumwambia yeye mademu anaambia nao, lakini sasa ya kutokea mazoezi anapenda kweli mazoezi.
Kwa ni bondia ambaye wa zamani, lakini pia ameonekana kwamba kuwa mshindani dhidi ya mabondia wa sasa kama huyo Musa Makuka ambaye ni bondia chipkizi, ana mapambano kama manne tu, lakini bado hajafika katika mapambano 10 ambayo labda tunaweza kusema kwamba ni mzoefu zaidi, lakini bado ameonyesha ushindani dhidi ya bondia ambaye damu changa na anakuja vizuri zaidi.
Lakini sasa yeye bado atabaki kuwa nambari moja mpaka mwisho. Fadhili akasema kwa kuwa ni bondia wako lazima umsemee hivi.
Lakini pia kwa Musa Makuka kitu ambacho alichokionyesha ni kushindana dhidi ya Haidari Mchanjo, bondia ambaye ni mzoefu, lakini pia kuonesha kitu bora alichokuwa nacho, ufundi umeonekana, kujilinda defense, kujilinda vizuri, lakini pia kutambua nguvu ya mpinzani wake iko wapi na kuchanganua kipi afanye sahihi na kipi asifanye.
Kwa kweli maji umependwa.
Kwa hiyo utofauti uliokuwepo, kila mmoja ameonyesha kile alichojaliwa.
Kutokana kwa upande wa Haidari Mchanjo ule ukongwe wake, lakini kwa upande wa Musa Makuka ni ile hali ya kutaka mafanikio na kuonesha ubora wake katika mchezo wa ngumi na kuonesha kwamba anahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kila mmoja ameonyesha kile alichojaliwa na kila mmoja ameonyesha ule utofauti wake. Kwa hiyo ilikuwa ni fight nzuri, lakini kitu ambacho ningependa pia ni aina mbili za upiganaji. Huyu ni pressure fighter, huyu ni boxer. Ndio maana fight imekuwa mmoja anapigana, mmoja ana box.
Yes. Knockout here. Knockout here. Wanasema ukijua kurusha ngumi pia ujue kufanyaje. Judge namba 1, Judge Jessica Mbaga, yeye ametoa point 56 kwa 57. Judge namba 2, Judge Rajab Mhamila, yeye ametoa point 54 kwa 59, sawa sawa kabisa na Judge Ramadhan Jifasto aliyetoa point 54 kwa 59. Kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wenu ni kutokea kona blue, Haidari Mchanjo.